Karibu tena moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Bwana Hezron na vile vile Bwana Mwangi, zungumzieni swala ambalo pia kuna baadhi ya wagombea, wawaniaji au hata wananchi wanalihoji hivi sasa, ambalo ni wakati ambapo zoezi hili linafanyika la kuidhinishwa. Bila shaka ni maandalizi yalikuwa yamefanywa na ni sheria kwa IEBC kutekeleza wajibu huu, lakini tuzungumzie kisa ambapo kinaendelea hivi sasa katika ukumbi wa Bomas ambapo Mwangi wa Iria naweza kusema kwamba alikuwa nafikiri ni mmoja wa wanasiasa wa kwanza kabisa kutangaza ari ya kuwania urais, sio tu kwa kufanya kampeni bali pia kuweka mabango na kadhalika. Inafikia wakati huu ambapo licha ya kuidhinishwa katika orodha ya kwanza ya wale ambao pengine wamefikisha kukamilisha maagizo, inafikia wakati ambapo IEBC sasa hivi haimpi mawasiliano kuhusiana na iwapo kwa nini hayuko kwenye orodha ya sasa. Zungumzia pengine masuala ambayo yamepelekea zoezi hili kufanywa sasa na nafasi ambayo wanasiasa wanayo ikiwa hawatapata fursa nyingine ya kuingia katika orodha ya kuidhinishwa na mtu amefanya kampeni kwa kutumia rasilimali nyingi. Pengine nianze na wewe Bwana Hezron.
Okay. Nafikiri kwamba kama ambavyo nimesema hapo awali, wanasiasa wenyewe wala si tume, na ndio sababu tume imefanya kazi yake kutoa orodha ya mambo yatakavyokwenda na kutoa makataa na wakati ambao unafaa watu kufanya shughuli fulani. Na nafikiri ni muhimu kwa sababu mambo haya yasiporatibishwa, nafikiri itakuwa tatizo, itakuwa vurugu, watu watakuwa wanafanya mambo watakavyo. Na ni kazi nzuri. Mwangi wa Iria nafikiri alikuwa wa kwanza kabisa, kama ambavyo umesema, mtu wa kwanza kusema kwamba mimi nitawania kiti cha urais. Na nimekuwa nikiona nikitembea nchini Kenya kote, nimekuwa nikiona mabango makubwa makubwa sana kwenye miji mikuu, si Narok, wapi, kila mahali, Naivasha. Na nikifikiri kwamba kwa sababu hiyo yeye ni mmoja wa wale ambao walikuwa wamejipanga vilivyo kuhusiana na maandalizi haya. Na ninavyojua mimi kama mmoja wa wale ambao wanafuatilia siasa za Kenya na ambaye anashughulika na mambo ya mikakati, nafikiri mwaniaji wa kiti cha urais yuko katika hatua ya juu zaidi, kwenye ngazi ya juu zaidi ikilinganishwa kwa mfano na wale ambao ni wabunge na kadhalika, kwa sababu ya kwamba eneo ni kubwa. Na sioni kwamba kuna mwaniaji ambaye amefika kiwango hicho ama ambaye anapania kuwa katika kiwango hicho na ambaye kwa mfano hana makao makuu. Makao makuu hayo kazi yake ni kupangilia na kufuatilia yale ambayo yanahitajika kufanywa kwa niaba ya yule mwaniaji. Moja ya shughuli kuu ya makao makuu ni kuhakikisha kwamba masharti na mahitaji kuhusiana na uchaguzi yanafuatiliwa. Kwa mfano, siku kama 4-5 kabla ya mambo kama haya, ningetarajia kwamba wale ambao wanahusika wangekuwa wameangalia stakabadhi, wakaangalia kila kitu, wakahakikisha kwamba ni sawa. Siku moja au mbili kabla wakaandikia hata IEBC kwa mtandao, au wakafika pale kusema kwamba tuna hili na hili na hili, kuna tatizo lolote kabla siku yenyewe kufika. Na kwamba ikifika kama siku ya leo, sitarajii kwamba inavyotokea sasa kwamba Mwangi wa Iria atafika pale na kuanza kutatizika na lolote, kwa sababu anafaa kwamba amepanga na amepangwa vizuri. Ikifika pale ni stakabadhi hii ipo wapi, na kuna wale ambao wanamshughulikia, hii ndio hii na kadhalika, na baada ya dakika chache kuondoka. Vinginevyo mtu kama huyu wa haiba ya juu, kumbuka amekuwa gavana kwa mfano kwa sasa karibu miaka 10, awamu mbili, akikosa kuwepo katika uaniaji wa urais kama alivyotaka, itakuwa ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Hayupo katika makundi makuu, si katika Kenya Kwanza, sio katika Azimio, sio. Kwa hiyo itakuwa ni tatizo kubwa yeye kuanza kufikiria nitaanza kuunga mkono huyu au nitaanza kuunga mkono huyu. Kwa nini? Kwa sababu tayari kwa sasa hivi makundi haya makuu tayari yamepanga mikakati yote yao kwa pande zote za Kenya. Kwa hivyo akiingia labda atapata, kama atapata upenyo mdogo sana ambao kwa haiba yake labda hatapendelea au hangependa kuingia katika upenyo ambao ni mdogo ukilinganisha na gavana na mtu ambaye alitaka kuwania kiwango cha urais. Kwa hivyo kidogo itamshusha kwa kukosa kujitayarisha vilivyo kwa mambo kama haya.
Naam. Na je, Bwana Mwangi, unahisi kwamba huu saa nyingine huwa ni ukaidi tu kwa wanasiasa ambao pengine wanafahamika, ni kama alivyosema Bwana Mugambi, ni mtu wa haiba ya juu, kwa hivyo anahisi kwamba nisipotimiza masharti fulani hawa wananifahamu wataniruhusu?
Nikubaliane kwamba lazima wewe kama mwaniaji wa kiti ya urais uwajibike, lakini pia kila coin iko na side mbili.
Wakati IEBC inatengeneza sheria, usitumie hiyo sheria kama vikwazo, useme sasa natumia hii kama ile nitatumia kufungia watu nje. Tunasema sisi kama wapiganiaji wa haki ya kibinadamu kwamba lazima unapotunga sheria pia uwe wa kuwezesha. Na pia IEBC ilikuwa na jukumu iwajibike, ilikuwa na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba wale wote wanasimama wametimiza masharti ambayo imewekwa. Na niliona mfano katika Kasarani constituency, wakati yule returning officer aliingia pale, alitengeneza list ya wale wote wanagombea kiti katika hiyo eneo. Pia akatengeneza WhatsApp group na amekuwa akiwafuatilia, akiwauliza unatakikana ukuwe na hii, uko na nini, unataka tukusaidie kama ofisi, ndio hakikisha kwamba katika ile siku unatakikana ukuwe hapa, uko hapo. Nimeona hata akitumia wengine messages, anawaambia wewe siku yako ni tarehe fulani, lakini ikiangalia kwa system sioni wewe kama ni registered voter, ebu angalia kama wewe uko registered voter. Kwa nini? Kwa sababu yule RO, yule returning officer sio tu kuwajibika ati wewe ukuje akufungie nje, pia anataka akuwezeshe.
Kwa hivyo anafanya mawasiliano
Kwa hivyo IEBC pia imechukua hatua gani ya kuhakikisha kwamba wale ambao walitoa nia ya kusimama wamewezeshwa? Na ndivyo nilisema tuangazie, tuseme sasa Wairia ni mtu tajiri, ni mtu ako na rasilimali. Ikiwa mtu ako na tajriba kubwa kama Nimrod alikuwa anataka kusimama president na hana pesa, IEBC itafanya nini kuwezesha yeye kusema umetuambia unataka kuwa president, uko na uwezo wa kucollect zile signatures, unataka usaidiweje ndio tuhakikisha kwamba ile tarehe inapofika umetimiza. Wale mafans wako wako Mombasa, Kilifi, Wajir, utawezeshwaje na system? Sio IEBC peke yake, system imekuwezeshaje ndio tuhakikisha kwamba Wakenya wako nafasi ya kuchagua viongozi wanaofaa.
bila shaka. Mtazamaji, unasikia maoni hapa yakiendelea kuporomoka. Tuna vile vile tunao wananchi mbalimbali maeneo tofauti wanataka kuzungumza nasi. Tuungane naye Mashirima Kapombe.
Na bila shaka Nimrod, awali tulikuwa tumeuliza kama mtazamaji ana yapi ya kuwaambia Wakenya na hata wanasiasa wanaoidhinishwa ili kuweza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Kuna mmoja hapa Miruka Miruka anasema tunawafahamisha tu wazingatie amani na wafanye kampeni za amani. Brian Wanjala anasema wanasiasa wadumishe amani. Kuna Isaac Ukevi anasema kampeni za amani ni za muhimu sana na kwa Wakenya kuwapuuza wale ambao wanatumia matusi kwenye kampeni. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Machakos pamoja na ya Kajiado.
Shukran sana. Bila shaka hapo jana Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilipuliza kipenga kuashiria kwamba sasa mchuano wa Agosti 9 umeng'oa nanga. Na hapa Kajiado shughuli katika ulingo wa kisiasa ambao unaendelea kwa sasa ni kuwapiga msasa wale viongozi ambao wanawania nyadhifa mbalimbali. Na sasa kile ambacho wananchi wanatarajia sasa ni kampeni kuanza rasmi. Na leo nitakuwa nazungumza na wao nisikie labda maoni yao ni yepi.
Ujumbe wangu kwa wale ambao wanawania viti ni kwamba fanyeni siasa ya amani, uzeni sera, msiuze chuki, msilete uhasama kati ya wananchi. Na kwa wananchi ambao wanasiasa wanawaomba kura, msikubali kutumika kwa fujo, msikubali kuhongwa, na msikubali kuinuliwa chuki kati ya wananchi wengine.
Wananchi wawe na kampeni ambazo ni za amani na kila mtu apewe nafasi ya kufanya kampeni zake. Pia vijana wetu wasikubali kupewa mihadarati ili wafuruge mikutano za watu wengine.
Ningewahisi waweke amani, tusiongee kwa misingi ya kikabila, misingi ya mambo ingine ambayo haina maana yoyote. Sisi wote ni Wakenya, kama uko Kajiado, uko wapi na wapi na wapi, hakuna mambo ya kabila, ni hii na hii na hii. Sisi wote tukae kama Wakenya na tufanye kazi pamoja, sababu Kajiado ni yetu na ndio sababu tuko Kajiado kwa hii miaka yote.
Tumekuwa tukitaganywa, tumekuwa tukielezwa mambo mingi sana, lakini baada ya watu kuingia kwa ofisi wanasahau wananchi. Mimi ningependa watu wawe watu wa kuongea ukweli, waseme ukweli, sababu after 5 years hiyo ndio uongo yako itakutoa.
Ile kitu ningehimiza wenye wanachaguana wachague viongozi wenye watawasaidia, kwa maana tumedanganywa kwa muda mrefu.
Asante sana.
Asante.
Haya, naam, hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado, na ukisikiliza kauli yao sana sana wanasisitiza haja ya amani hususan kwenye kipindi hiki, na vile vile kuna swala ambalo limeibuka hapa, wanasema kwamba viongozi mara nyingi wanatoa ahadi ambazo kidogo kuzitimiza zinakuwa kibarua. Sasa wanawarai wale ambao wanasimama kuzungumza yale ambao wataweza kutekeleza. Kutoka Kajiado mjini, mimi naitwa Robert Masai.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi, huku muda rasmi wa kampeni ukionekana kuanza na wanasiasa wakirudisha makaratasi yao kwa IEBC ili waidhinishwe kuanzisha kampeni zao. Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos na tuungana na wananchi ambao wako na semi tofauti kuhusu kampeni.
Watu wadumishe amani, watu wa siasa wasitenganishe watu, wasipiganishe watu. Kama mwenzako ameenda ameweka mkutano mahali fulani, usiende kupeleka mkutano wako hapo, ama utafute watu waende kusumbua wao kwa mkutano wao. Na watu wapendane, na kila mwanasiasa ni wa kila mpiga kura. Kwa hivyo wakati wa kupiga kura ndio utaamua. Kwa hivyo kila mtu adumishe amani na Wakenya tupendane.
Watu wamerudisha makaratasi, wameidhinishwa na IEBC kuanzisha kutetea viti vyao tofauti tofauti. Kile ningesii ama niombe wenye wadhifa hizo tofauti ni kwamba wapige siasa safi, siasa za amani, siasa za vita sisikue, na mtu auze sera zake bila kutukana mwenzake, na wale ambao wanajua wataingia hapo waendeleze ubinafsi wao, wabadilishe nia na wakuwe na mwelekeo wakati huu tumeenda kupiga siasa.
Ni vizuri tupate viongozi waaminifu, haijalishi anatoka chama gani, lakini kile ambacho tunahitaji ni kiongozi ambaye atatumikia wananchi wa uaminifu na uadilifu.
Ile kitu ningeomba ni amani. Amani itawale kila, kila mahali na kwa kila jambo. Wasipiganishe watu. Mtu tunachagua mtu sasa, hatuchagui chama.
Wanasiasa ni wengi wanakuja kuitisha viti, na ile naweza penda sana tusidanganyike. Wakati wa hizi kura tunapiga, tusidanganyike. Wengine watakuja watuambie vitu nzuri nzuri, lakini ile iko tusidanganyike. Kama ni kuchaguana, tuchaguane into peace.
Naam, hao walikuwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wameuliza wanasiasa waangalie amani idumishwe na wasilete migogoro ya vita katika sehemu tofauti za nchi yetu ya Kenya. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Na bila shaka ni sauti kutoka kaunti ya Machakos. Hapo na awali tuliwasikiza wananchi kutoka kaunti ya Kajiado. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Makueni na Bungoma.
Naam, asante sana na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa mjini wote hapa kaunti ya Makueni. Na hapo jana ilikuwa ndio siku rasmi ya kuanza kampeni kwa wagombea wa viti mbalimbali humu nchini, na kwa kipindi cha miezi miwili ijayo itakuwa ni mbwembwe na vivijo na kila jambo na kila aina ya kampeni katika maeneo tofauti, wagombea wakijaribu kuwarai Wakenya waweze kuwapigia kura kwenye uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Na tutaka tu tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni.
Ningependa niambie vijana kwa hii siasa wasikubali kutumika, kwa sababu siasa inakuja na inapita, lakini tutabaki kuwa neighbors, tutabaki kuwa hapa Makueni, hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo jambo ambayo ni ya maana sana ni watu wadumisha amani. Asante sana.
Kuna hao viongozi pia ambao wanaomba viti mbalimbali, wewe pia ungewashauri vipi?
Viongozi pia ambao wanaomba viti wasipiganishe wananchi, kwa sababu wanataka kuongoza hawa wananchi. Sasa hii kama hapa Makueni ukianza vita utupiganishe Makueni ikue hakuna usalama, watu hawezi ishi. Hata wewe ukikuwa kiongozi utakuja kuongoza kina nani?
Na asante, labda tusikie kwa mwingine mmoja hapa, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima? Jana kampeni zimeanza rasmi, wewe ni kijana, labda una maoni gani kwa vijana wenzako na viongozi?
Ile kitu ningependa kuomba vijana, mimi nikiwa mmoja wao, ni tudumishe amani, tuangazie mambo ambayo inaweza kutusaidia, si ati kunywa pombe, kupigana. La, hiyo haifai, hiyo haisaidii. Cha maana ni chagua mwenye unaona anaweza kusaidia, anaweza kukupeleka mbele,
Wakati huu wa siasa lazima tuone sinema mingi, misafara mirefu, watu wako na pesa, lakini ni mwaka ambao wa siasa tutachagua wale viongozi ambao wako na matendo, wale viongozi ambao wakisema maongezi yao ni maongezi ya amani kwa Wakenya pia.
Naam, asante. Umeweza kusikia kutoka kwa wakazi hao wa mji huu wa Wote hapo, na wamezingatia sana wote watatu kuhusiana na umuhimu wa kuwa na amani katika taifa hili la Kenya wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu, kipindi chote cha kampeni cha miezi miwili, wakati na kabla na baada ya uchaguzi huo, kwa sababu amani ndiyo ambayo itaweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linapiga hatua za kimaendeleo. Kwa hivyo kutoka kaunti ya Makueni mjini Wote, sina la ziada, ni kurudisha moja kwa moja hadi hapo studio. Mimi ni Michael Mutinda.
Wakati ya kampeni hii naomba wote wenye wanaania viti wawe watu wa amani, wa kampeni na amani, wapiganie vizuri ili mtu mwenye anapita waweze kuunga mwingine mkono. Wasiwe watu wa kupishana na kuleta vita kwa katikati ya wengine.
Wewe ambaye umepewa na umekuwa clear, tumekuja, ukirudi nyumbani, hebu kuwa na mkutano na watu wako na usungumuze na amani, ili ukianza kampeni yako, ukianza ongea na watu wako.
Unapopeleka karatasi yako wakikukilia, usifikirie ya kwamba hiyo ndio kura sasa umepita. Ukuje ukae katika ground utafute kura yako kwa amani, na mambo ya kutumia vijana ya kwamba wapikie mwanasiasa mwingine opponent wako, wampiga mawe, wamrushe, hiyo si siasa iliyo mzuri.
Mimi nataka tu kuarifu Wakenya wenzangu, ni wakati wa siasa, tuache kutumiwa na wanasiasa tukileta furuku katika kampeni. Nataka kuambia tupige kura ya amani.
Hii kura inakuja na itapita. Ule atakuwa amefaulu kupita kunominatiwa ama kupita akuwe mbunge wetu ama akuwe rais wetu, sisi tukubali na tuendelee na maisha, tuendelee kutafuta riziki yetu vile huwa tunatafuta siku zote, lakini hao wanasiasa wasikuja wakatugonganisha.
Mjitolee kupiga kura. Kura ni itawaamulia kiongozi, msiangalie pesa. Tumehangaika sana kwa hii nchi yetu. Hata mkiangalia sasa uchumi imepanda juu. Hii tunaweza basha tu tukichagua kiongozi mzuri mwenye atajali maslahi yetu. Wengine tuende shule, wengine tupate mikopo ya biashara, tuendeleze uchumi.
Tunajua kwamba imesalia siku chache kabla ya uchaguzi mkuu na kwamba tayari tume ya IEBC imetangaza rasmi kwanza kwa kampeni. Niko hapa katika kaunti ya Nandi ili kusikia kutoka kwa baadhi ya wenyeji hapa, watuambie wanawaambia nini Wakenya wenzao.
Hii kura iwe kura yenye ya amani. Mtu upige kura penye unastahili kupiga, isikuwe kura ya siasa. Na ningependa kuhimiza wanabodaboda wenzangu, msitumiwe vibaya kama vyombo vibaya. Mujali maisha yenu.
Walio juu mpaka chini. Tufanye kampeni ya amani. Sisi mtu mwenye atapita ni ule ule, na ule mwenye ataanguka akubali.
Sisi kama Wakenya tuko tayari kupiga kura kwa manake kila mtu ako na mtu wake wa kupigia kura. Sasa tuna kuwa hii siasa itakuwa mzuri.
Hii ni kitu inakuja kwa siku moja na inapita. Kwa hivyo tuweze kusikiza tu mambo yenye wanasema, wewe mwenyewe ujue kwamba mtu mwenye ambaye mimi nataka mwenye anaweza nifanyia kazi ni huyu. Na kwa wanasiasa pia, mnapokuja kufanya campaign, ukuje ufanye campaign, uuze sera zako kwa wananchi. Usikuje kuanza kufunua uchi wa mwingine kusema kwamba huyo ni mtu mbaya, huyo ni mwizi, msimpatie. Na kama wewe ni mzuri, wewe si mwizi, ule ni mwizi. Mbona usifanye kitu ambayo itaonyesha kwamba wewe umekuwa kielelezo mzuri, wachana na ule.
Tuchague kiongozi mwenye ataendeleza Kenya jinsi ilivyo kulingana na sisi wa Kenya, mahali penye tumetoka na mahali penye tumefika. Hatuwezi tena anza shamba upya. Kwa hivyo hiyo tu ndio ni maoni yangu kabisa.
Ni wazi kuwa wakazi hapa wanataka amani wakati huu hata na baada ya uchaguzi, huku wakisisitiza kwamba viongozi wanapaswa kuuza sera pasipo kusurutishwa, na kwamba wakazi ama Wakenya wanapaswa kudumisha amani kila wakati. Sina la ziada kutoka kaunti ya Nandi. Jina langu ni Daniel Korir.
Na ujumbe mmoja kutoka kwa wananchi katika kaunti mbalimbali, wote wanataka amani, wote wanataka kampeni zisizokuwa na matusi, na la msingi wanasema vijana wasitumiwe na wanasiasa. Lakini kile ambacho kinazua mdahalo hapa studioni ni kwamba hawa vijana wanasema tusikubali kutumiwa. Kwa hivyo shida ni ya mwanasiasa ama ni ya vijana wanaokubali kutumiwa na hao hao wanasiasa? Tunapumzika kidogo, tutakaporejea Nimrod Taabu atakuwa anaendelea na mdahalo akiwa na wageni wetu Mwangi Waituru pamoja na Hezron Mugambi. Endelea kuwa nasi.